Mtazamaji wa Africa TV2, bango kubwa sana huko juu ni Baba Michael, Buguruni Fish. Kama ambavyo ninavyojieleza, kipindi ni Uchumi na Ramadhani, kipindi ambacho kinakuja kila siku muda na wakati kama huu. Samaki, unamjua samaki? Ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, samaki anaweza akatumika katika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kwa kina mama, msimkanikosoa nyumbani huko, lakini kwangu mimi samaki naweza nikamtumia katika muogo samaki, sijui wali samaki. Jumanne Mlewa kule unasemaje kameramani kule? Katika sehemu tofauti tofauti. Jumanne ananiambia muogo samaki upo pia, sijui nini nini, sijui nini nini. Almuhimu, samaki ni miongoni mwa kiungo ambacho ama mboga ambayo inapendwa sana na watu wengi. Leo hii katika Uchumi na Ramadhani tumeona tutembelee sehemu hii tuweze kujua biashara hii ya samaki ikoje. Kaka, habari? Kwema kabisa.
Shwari
Naona umekuja kuliweka sawa friji, au sio?
friji ndio bosi.
Kwema, lakini unaitwa nani brother?
Kwema kabisa. Galvas naitwa.
Nani?
Galvas.
Gelvas. Kwema, lakini shughuli yako kubwa zaidi ya hapa ama unayojishughulisha nayo ni ipi brother?
Ndio maana. Mimi ni fundi mafriji.
Fundi mafriji. Okay.
Mafriji ya conditioner.
Sawa sawa. Unapatikana maeneo ya Buguruni.
Hapa hapa Buguruni.
Sawa sawa. Shughuli inaendaje lakini brother?
Vizuri, tunashukuru. Kama hivi tunaendelea na kazi, tunashukuru Mungu.
Au sio? Baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, changamoto ya shughuli yako ni ipi?
Changamoto kwa kweli bado mapema sana, siwezi kusema.
Basi sawa brother, nikutakie kazi njema, maana naona friji linahitajika lipate moto ili samaki wasiharibike.
Samaki wasiharibike.
Asante sana.
Asante.
Majukumu mema. Mtazamaji wa Africa TV2, tupo katika sehemu ambayo ukifika hapa bila shaka utapata samaki wazuri kabisa na biashara inaendelea hapa. Kaka, mambo vipi?
Bwana safi.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Ayubu.
Ayubu. Ayubu nani?
Ayubu Mustafa Babe.
Ayubu Mustafa. Hapa Buguruni, kando na kukuona hapa hapa Buguruni, kando na kukuona unajishughulisha na mambo ya samaki, ni shughuli gani zaidi kwa faida ya mtazamaji unajishughulisha nayo
Shughuli ambayo najishughulisha zaidi ni hii ya samaki.
ya samaki?
Ndio.
Okay, na hapo unamfanya nini huyo samaki? Mbona unamtanua tanua?
Na mkatakata.
Unamkatakata au sio?
Ndio.
Huu ni samaki wa aina gani?
Huyu ni samaki wa aina ya sangara.
Aina ya sangara.
Ndio.
Hivi ndio visu vya kisasa hivi au?
Na
Hivi ndio visu vya kisasa au nini?
hivi ndio hivyo hivyo vya kisasa.
Hii mashine inaitwaje?
Mashine hii aisee sijaifahamu.
Ni kisu tu hicho kitakuwa. Mtazamaji wa Africa TV2, tupo katika sehemu ambayo yanapatikana bidhaa ya samaki, na hapa nilipo mtazamaji wangu wa Africa TV2, ukiwa unashuhudia ni samaki anakatwa katwa. Niko na bwana Ayubu. Ayubu, vipi bwana?
Bwana safi.
Biashara zinaendaje ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Tunamshukuru Mungu, mwezi tumeuona, na kwa mimi hapa kwa niaba yangu nashukuru Mungu nimeweza kufunga mwezi mtukufu na naendelea na shughuli zangu vizuri.
Mashaallah. Sawa sawa. Baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, biashara yako imeathirika kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anayetoa riziki. Kwa hiyo nashukuru wateja wapo, japokuwa wamepungua kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ila pia ni jambo la kumshukuru Allah. Yeye ndo anayetoa riziki.
Sawa sawa.
Ndio.
Unadhani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hawatumii sana samaki?
Mara nyingi wanatumia wale mamantilie kwa sababu watu wengi wanafunga. Kwa hiyo wamepunguza vipimo, wanatumia samaki lakini wamepunguza.
Asante sana. Kilo moja ya samaki inaenda kwa bei ya kiasi gani na ni samaki wa aina gani?
Inatokana na kila aina ya samaki ambao unamhitaji. Kwa huyu samaki ambao unamhudumia hapa kilo yake ni shilingi 9,500.
Shilingi 6,000,
9,500.
9,500. Huu ni samaki wa aina gani?
Sangara.
Sangara.
Kilo yake ni 9,500.
Na 500.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Africa TV2, unaendelea kupata faida hizo. Hapa pembezoni yangu naona kuna mteja naweza nikasema ambaye anasubiria kitoweo hiki. She, habari yako?
Na salama.
Kwema. Unaitwa nani kaka?
Bwana Ima bwana.
Naam?
Emmanuel.
Emmanuel. Bwana Emmanuel, nakuona unasubiria kitoweo chako hapo cha samaki. Bei yake ikoje baada ya kuingia ndani ya huu mwezi mfungo wa Ramadhani?
Bei zile zile.
Bei ni zile zile, hakuna kilichobadilika. Kwa hiyo watu wasiseme oh, Ramadhani imeingia vitu vimepanda, wasiseme, wasiwe na sababu, au sio? Sawa sawa.
Oya. Mwite jamaa aje kumkata.
Nani huyo unamuita huyu? Oh, aje kuziweka weka vizuri. Ah, hajamkata huyu. Bado hajamkata. Bwana Emmanuel, brother, pita mama, pita mama, pita mama. Pita mama. Brother Emmanuel, hiki kitoweo napenda leo kukitumia katika kitu gani ukifika nyumbani?
Jioni, jioni.
Eh?
Jioni.
Naam?
Jioni muda wa kufuturu wewe.
Jioni muda wa kufuturu. Oh, sawa sawa. Kwema lakini.
Kwema.
Ah, sawa. Nazi umepata lakini au wewe upendi samaki nazi?
Ah, bado sijanunua.
Bado hujanunua. Nikushukuru sana ndugu yangu Emmanuel ambaye katoka kupata kitoweo cha samaki. Kwa brother Ayubu nitarejea. Kaka, mambo vipi?
Jema hivi.
Shwari, unaitwa nani kaka?
Naitwa Idi Zuberi.
Idi Zuberi. Kaka Idi Zuberi, hapa sokoni unajihusisha na nini brother?
Ni muuzaji wa samaki wa bichi.
Muuzaji wa samaki wa bichi.
Wa bichi.
Hali ikoje kaka? Wasikilize wateja pia huku tunaendelea.
Ah, nashukuru.
Bwana Idi kidogo kaweza kutembelewa na ndugu sehemu ya biashara. Kwa hiyo tumsubiria aendelee kuongea nao. Dada, habari? Mzima? Pole sana, naona mzigo mzito kweli kweli.
Mzima za kwako. Asante.
Sema lakini mzunguko ukoje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani dada?
Kwema. Mwezi mtukufu umeanza vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu.
Unaenda vizuri? Pole sana dadangu, nisikuchoshe.
Nashukuru Mungu ambaye anafunga japo sisi tunakaribia kumaliza, lakini tunasema asante Mungu.
Asante dadangu, nisikuchoshe maana mzigo ni mzito sana.
Asante.
Mtazamaji wa Africa TV2, brother Ayubu bila shaka anakamilisha. Brother nani vile uliniambia?
Idi Zuberi.
Idi. Brother Idi Zuberi, umeniambia unahusika na mambo ya samaki katika soko hili la Buguruni.
Buguruni.
Hali ikoje katika biashara ya samaki?
Hali kwa kweli ni nzuri. Sababu nasema ni nzuri kwa sababu ni katika hali ya kawaida tu, kwa sababu sawa samaki amepanda bei, lakini kwa sio kiwango kikubwa sana.
Bei imepanda baada ya kuingia mfungo, hata kabla bei ilikuwa imepanda.
Bei kabla hata mfungo hujaingia, bei zilikuwa ziko juu.
Bei kabla hata mfungo haijaingia ilikuwa imepanda.
Bei ilikuwa imepanda.
Nadhani imesababishwa na nini pengine?
Sijajua kwa kirefu zaidi, ila kwa hali ya kawaida tuambiwa kwamba kutokana na gharama za upatikanaji.
Upatikanaji. Sawa sawa. Hii samaki wa bichi mnawatoa wapi na wapi mpaka wanafika hapa sokoni?
Kuna samaki tofauti tofauti. Mfano kama hapa na sangara, hawa wanatokea Mwanza, hawa jodari wanatokea bahari ya Hindi, na robati wote wanatokea baharini.
Sangara. Hao wanatokea Mwanza. Bye.
Hawa baharini, hawa ziwa.
Okay. Kwa mfano huku Sangara bei yake ikoje?
Hawa bei yake 9,500.
Hawa kutokea Mwanza wanachukua siku ngapi mpaka kufika hapa?
Hawa kutokea Mwanza wao kufika hapa achukua kwa muda wa siku mbili.
Siku mbili.
Ya tatu wameshafika hapa.
Okay. Na wanakuwa katika hali nzuri kabisa, hawaharibiki kabisa.
Kama unavyowaona hapa, wako bora kabisa.
Unaweza ukamtoa kidogo. Mtazamaji wa Afrika.
Wako bora kabisa.
Huu ndo Sangara huu.
Huyo sangara.
Hatari sana. Naweza nikamla hivi hivi?
Huwezi kumla hivi hivi. Kuna wafanyia maandalizi then ndio wanapo.
Anatamanisha sana. Nimrudishe?
Sana.
Huyu ndo Sangara. Kutokea wapi umesema?
Huyo kutoka ziwani.
Ziwani Mwanza, Ziwa Victoria ile, au sio?
Ziwa Victoria.
Na huku kuna samaki gani?
Hao kutoka bahari ya Hindi.
Bahari ya Hindi. Wanaitwaje samaki?
Hapa na jodari, na kibua, na changu, na chuchunge, na vibua wadogo.
Okay. Bei zake zikoje?
Hawa hapa 8,500, hawa kubwa 9,500, hawa hapa baki 7,700.
7,700 mmoja kwa kilo.
Kwa kilo, kwa kilo, kwa kilo.
Oh, kilo 7,000, kilo 9,000,
Na kilo 8,500.
8,500. Naona bei si kubwa sana, pengine tunaweza tukasema.
Bei sio kubwa kwenye ulaji.
Bei sio kubwa sana tunaweza tukasema.
Bei sio kubwa kivile. Bei ya kawaida.
Kwa hawa samaki kakando na yule Sangara, hao wengine wanatokea sehemu gani na sehemu gani?
Kutokana na hao kidogo wanakuwa wazito.
Tumwangalie mtazamaji.
Kwa hiyo umeona nikichangana na hao watabondeka hao.
Oh,
Kwa hiyo hapa kuwatenganisha ili wapate kuwa tofauti.
okay.
Hawakuwa tofauti na wadogo
Hawa wanatokea sehemu gani?
Toka bahari ya Hindi.
Bahari ya Hindi. Na wanachukua muda gani mpaka kufika hapa katika eneo lako la biashara?
Au kwa mimi ninavyochukua kule mpaka ofisi hapa nafika kwa muda huu siku hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana ya utunzaji wa hizi bidhaa. Unamhakikishia nini yule ambaye anakutazama katika kupitia kipindi cha Uchumi na Ramadhani kwamba bidhaa zako ni nzuri na wala
Yaani kiukweli hao samaki wanapopatikana mpaka kufika hapa wanafika wakiwa wazima kabisa, salama salimini kwa kuliwa, na wala hata mlaji hawawezi kumwathiri kwa sababu wako bora kabisa.
Sawa sawa. Haya. Mtazamaji wa Africa TV2 pengine angependa kusikia jambo lolote kutoka kwako kuhusiana na hii biashara, ukimkaribisha, ukimvutia, akija katika soko hili atakupata wapi? Anakusikiliza.
Mimi napatikana kama Buguruni sokoni na jina maarufu kama unavyoliona juu pale New Shamdi Fish.
Naam.
Akifika hapa anapata huduma zote.
Anapata huduma zote.
Na kila aina ya samaki atampata.
Nikushukuru sana brother. Pia nikutakie kazi njema na mfungo mwema pia.
Asante sana. Kazi njema na wewe. Shukrani.
Mtazamaji wa Africa TV2, tunaenda kutamatisha kipindi hiki cha Uchumi na Ramadhani. Brother Ayubu hapa tulishaongea naye, naona hivi sasa yupo katika mizani, anapima samaki. Ngoja nimsalimie mamangu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Vipi hali kwa salama kwema?
Kwema.
Anaitwa nani mamangu?
Naitwa Hawa.
Hawa. Umekuja kuchukua samaki aina gani?
Hawa vibua.
Eh?
Vibua.
Vibua. Leo hii utamtumia kwenye iftari, kwenye daku, kwenye nini?
Kwenye muhogo.
Kwenye muhogo. I say, tukaribishane basi.
Haya.
Sasa nikutakie maandalizi mema ya iftari ya muhogo.
Haya. Sawa.
Wasalimie nyumbani. Mtazamaji wa Africa TV2, leo tulipata wasaa adhimu kabisa wa kutembelea sehemu hii ya biashara samaki. Mimi ni Ibrahim Musa, yule kipindi ni Uchumi na Ramadhani. Nyuma ya kamera alikuwepo Jumanne Mlewa, alikadhalika Shamsi Nyamoga. Tukutane katika kipindi kijacho, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bye bye.
Haya.